DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza ni muktasari wake. Mashambulizi yaripotiwa Ukraine licha ya ahadi ya Urusi kupunguza shughuli za kijeshi nchini humo. Mpango wa kusitishwa mapigano nchini Yemen waanza kutekelezwa. Na serikali ya Ethiopia na waasi walaumiana kuhusu kucheleweshwa msaada katika eneo la Tigray. Habari kamili. Kiev. Maafisa wa Ukraine wamesema leo kuwa wanajeshi wa Urusi wameuripua mji wa kaskazini wa Chernihiv licha ya ahadi za awali za Moscow kuwa inapunguza pakubwa baadhi ya shughuli zake za kijeshi nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hakuna sababu ya kuliamini tangazo la Urusi kuwa itapunguza shughuli za kijeshi nchini humo karibu na mji mkuu Kiev pamoja na mji wa kaskazini wa Chernihiv, ukizingatia kinachoendelea katika maeneo hayo.
Позитивними ті сигнали, які ми чуємо з переговорного майданчику.
Tunaweza kusema kuwa ishara tunazozipata kutoka katika mazungumzo hayo ni nzuri, lakini ishara hizo hazipunguzi milipuko ya makombora ya Urusi.
Але ці сигнали не заглушають розриви російських снарядів.
Mazungumzo ya jana mjini Istanbul yalitoa matumaini ya kumaliza vita hivyo ambavyo vimewaua maelfu ya watu na kusababisha Waukraine milioni 4 kuikimbia nchi. Mazungumzo hayo yalitarajiwa kuendelea leo, lakini pande mbili za mzozo huo ziliamua kurejea makwao kwa ajili ya mashauriano zaidi. Beijing. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa Urusi na China leo wamelaani kile walichokiita vikwazo vya magharibi visivyo halali na visivyokuwa na tija ambavyo vimewekwa dhidi ya Moscow kuhusiana na uvamizi wake nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya kigeni wa China Wang Yi amefanya mazungumzo na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov katika mkoa wa mashariki mwa China wa Anhui, ambako China inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mikutano ya siku mbili kuhusu Afghanistan. Urusi inatafuta uungwaji mkono wa China na ushirikiano wakati ikiendelea kutengwa kutoka mifumo ya kifedha ya kimataifa na usambazaji bidhaa zake. Nchi hizo mbili zimekubaliana kuendelea kuimarisha ushirikiano wao wa kimkakati na kuyazungumzia masuala ya kimataifa kwa sauti moja. Warsaw. Poland imetangaza hatua za kusitisha uagizaji wa mafuta ya Urusi ifikapo mwishoni mwa mwaka 2022, wakati Ujerumani ikitoa onyo kuhusu bidhaa za gesi asilia na kuwataka watumiaji kuhifadhi nishati. Hiyo ni ishara ya kuongezeka kwa mvutano wa kiuchumi barani Ulaya kuhusiana na vita vya Urusi nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki amesema Poland inazindua mpango mpana miongoni mwa mataifa ya Ulaya wa kuondokana na vyanzo vya nishati ya Urusi. Poland ilisema jana inapiga marufuku uagizaji wa makaa ya mawe kutoka Urusi. Morawiecki ameyataka mataifa mengine ya Ulaya kutoagiza mafuta ya Urusi, akihoji kuwa mapato ya mafuta na gesi yanaisaidia Urusi kuendesha vita. Nchini Ujerumani, waziri wa uchumi Robert Habeck ameonya kuhusu wasiwasi kuwa Urusi huenda ikasitisha usambazaji wa gesi asilia kama haitolipwa katika sarafu ya Kirusi ya ruble. Mataifa ya Magharibi yamepinga sharti la Urusi la malipo ya ruble kwa hoja kuwa itakiuka vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Moscow. Dubai. Muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia ambao unapambana na waasi wanaokalia mji mkuu wa Yemen, Sanaa, umeanza leo kutekeleza mpango wa kusitisha mapigano katika vita hivyo vya zaidi ya miaka 7. Waasi hata hivyo wamesema wanalipinga pendekezo hilo. Pendekezo hilo la Saudia la kusitishwa mapigano limeanza kutekelezwa leo asubuhi kabla ya kuanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kumekuwa na mashaka kuhusu utekelezwaji wa mpango huo kwa sababu waasi wa Houthi unaoungwa mkono na Iran wamesusia mkutano wa kilele unaoendelea Saudi Arabia kuhusu vita hivyo ulioitishwa na Baraza la Ushirikiano wa Mataifa ya Ghuba kwa sababu unaandaliwa katika ardhi ya mpinzani wake. Afisa wa Houthi Mohamed Al-Bukaiti amepinga pendekezo hilo kuhusiana na kuendelea kufungwa uwanja wa ndege wa Sanaa na vikwazo dhidi ya bandari ya nchi hiyo vilivyowekwa na muungano huo wa kijeshi wa Saudia. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Addis Ababa. Serikali ya Ethiopia na waasi wa Tigray wametupiana lawama kwa kuuzuia msafara wa msaada unaopeleka bidhaa za dharura kwa wakazi wanaoteseka kwa njaa katika eneo hilo la kaskazini mwa nchi. Katika taarifa, serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed hapo jana iliahidi kuwa inatumia kila mbinu kuwanusuru raia wake katika eneo la Tigray, lakini haijapata ushirikiano wa upande wa TPLF.
Imesema msafara wa malori 43 ya chakula cha msaada kutoka mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa WFP hayajaweza kuingia Tigray kutokana na kufungwa kwa barabara ya Abala na waasi wa TPLF. TPLF kwa upande wao wanasisitiza kuwa hakuna msaada wa kiutu uliowasili Tigray na kupinga ilichokiita madai ya uongo yanayotolewa na serikali ya Ethiopia. Abiy Ahmed alitangaza mnamo Machi 24 mpango wa kusitishwa mapigano mara moja kwa muda usiojulikana ili kupisha msaada wa kiutu kupelekwa kaskazini mwa nchi. Islamabad. Mshirika muhimu wa serikali ya waziri mkuu wa Pakistan Imran Khan amefikia makubaliano na vyama vya upinzani vinavyotaka kumwondoa madarakani. Hatua hiyo inaashiria kuwa Khan huenda anaishiwa na mbinu za kutumia wakati akijaribu kuilinda nafasi yake. Chama cha Muttahida Qaumi Movement MQM ambacho ni mshirika mkubwa wa Khan bungeni kimesema kimefikia mwafaka na kundi la upinzani na kitatangaza maelezo baadaye. Chama cha Khan hakina wingi wa viti bungeni na kinahitaji uungwaji mkono wa washirika wengine wa muungano tawala. Mchezaji huyo wa zamani wa kriketi Khan mwenye umri wa miaka 69 anakabiliwa na msururu wa viongozi kuuhama muungano wake tawala na upinzani unaoonekana kuwa na mshikamano katika kujaribu kumwangusha kupitia kura ya kutokuwa na imani naye inayotarajiwa kupigwa Jumatatu ijayo. Baghdad. Wabunge wa Iraq wanatarajiwa leo kujaribu kwa mara ya tatu kumchagua rais mpya baada ya majaribio mawili ya hapo awali kushindwa kwa sababu ya kususiwa na muungano wa Waislamu wa Kishia. Ikiwa ni nusu mwaka baada ya kufanyika uchaguzi wa bunge Oktoba 2021, Iraq bado haina rais mpya wala waziri mkuu, hali inayoiweka nchi hiyo iliyoharibiwa kwa vita katika hali ya kupooza kisiasa. Wabunge lazima kwanza wamchague mkuu wa nchi na kwa mujibu wa mapatano atoke katika jamii ya Wakurdi kwa kupata angalau theluthi mbili ya kura zote. Rais kisha atamteua mkuu wa serikali, wadhifa ambao sasa unashikiliwa na Mustafa Al-Kadhimi. Miongoni mwa wagombea 40 wa urais, wawili wanazingatiwa kuwa mstari wa mbele: rais ambaye muhula wake unamalizika Barham Saleh wa chama cha Patriotic Union of Kurdistan na Rebar Ahmed wa chama pinzani cha Kurdistan Democratic Party KDP. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Bruce Amani, asante sana kwa taarifa hiyo ya habari za ulimwengu. Yapo mengi utakayoyasikia, ila haya ni baadhi tu. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov afanya mazungumzo hii leo na mwenzake wa China Wang Yi kuhusu mzozo na Ukraine. Askari wanane wa ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO wauawa katika ajali ya helikopta kwenye anga ya milima ya Chanzu wilayani Rutshuru huko Kivu Kaskazini. Na waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett asema nchi hiyo inakabiliwa na wimbi la mauaji yanayochochewa na ugaidi baada ya kutokea shambulizi jingine jana ambapo watu watano walifariki dunia.